Kawaida. Na ndio maana anazungumza kwenye kitabu kile cha Waefeso ile sura ya kwanza ule mstari wa 7. Biblia inasema hivi, Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 7. Biblia inasema kadhalika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu wa msamaha wa dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kumbe msamaha wa dhambi ni sawasawa na wingi wa rehema ya Mungu, na hiyo rehema ya Mungu inatembea sawasawa na huo msamaha wa dhambi. Na ndio maana katika ule mstari wa 4 katika Efeso 1 unasema kama vile mlivyochaguliwa katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Haleluya!
Amina.
Kwa hiyo pendo la Kristo ni neema ambayo Mungu anampa mtu ili mtu apate kuifikiria dahari ya uzima. Na kibali cha Mungu ni kuwataka watu wasogee kwenye kibali chake. Na ndio maana Mungu siku zote anazungumza. Yesu anazungumza na Nikodemo katika sura ya 3 ya Yohana ule mstari wa 17 kwamba kila anayemwamini Yesu hapotei, bali anapokea neema ya kuitwa mwana wa Mungu na mfalme. Na anazungumza Yesu ya kwamba kila mtu aliyemkubali Yesu amekuwa mtoto wa Mungu siku zote. Katika Yohana ile 1:12 ya kwamba kila aliyemkubali ameitwa mwana wa Mungu ni wale waliokubali kupokea kwa jinsi ya tofauti. Haleluya.
Amina.
Na inasema katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro ile sura ya 2 ule mstari wa 24, Biblia inasema hivi, yeye mwenyewe alichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki, na kwa kupigwa kwake mliponywa. Haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Kwa dhambi zetu zilibebwa kwa neema ile ya Mungu na rehema yake, ili sisi tulio hai tuendelee kuwa hai tena, na Yesu anatupenda ili sisi tuendelee kuwa hai, tuite wana wa Mungu tulio hai, tunaopokea sawasawa na mapenzi yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen.